Sheikh Al-Uthaymeen anasema rahimahullah, amezungumza raddan amman qala al-masail al-khilafiyya la inkara fiha. Anasema maneno haya kwa masail khilafiyya la inkara fiha. Anajibu, law annana qulna, law kama sisi tutasema al-masail al-khilafiyya la yunkaru fiha, wa mas'ala ya khilaf yapingwi au hapingwi yule aliyesimamia mas'ala haya, au hayapingwi yale mas'ala ala al-itlaq. Tukasema hivyo tu kwa itlaq, kwa kuachia maneno bila ya kuyafunga au kuyaweka wazi, na ndio wanavyofanya watu wa bid'a, wanasema hivyo afu wanaacha wazi. Masala gani hayo? Ni maulidi yafaa na maulidi hayafai? Kwa sababu wanapozungumza hapo katika hafalati zao, alafu wanaleta maneno haya, au hapo katika bid'a zao. Je, bid'a na sunna ni masala khilafia ambayo haturuhusiwi au haitakiwi kupingwa bid'a, kwa sababu ni masala khilafia. Kuna wanaosema maulidi yafaa na wanaosema maulidi hayafai. Kuna wanaosema Allah yuko juu na kuna wanaosema Allah yuko popote. Masala khilafia la inkara, unaishia hapo tu, kwa vile watu wametofautiana, la inkara. Kuzungumza maneno haya kwa itlaq, kwa kuyaachia, sio sahihi, na hii ndio tarika ya watu wa bid'a. Moja katika njia zao ni kuziachia ibara kama hizi mujmala, bila ya kuzifanyia tafsil na bayan, bila ya kuziwekea taqyid. Hawazifungi kwamba masala yaliyokusudiwa hapa ni yapi. Hiyo ndio njia ya watu wa bid'a. Sheikh Al-Uthaymeen anasema lau kama tutasema hivi المسائل الخلافية لا ينكر فيها على الإطلاق ذهب الدين كله، dini yote itaenda zake, Uislamu wote utapotea. Hina ule wakati ambao tutabau rukhas, zitafuatwa. Kuna watu wanafata rukhsa, shekhe huyu kasema hivi, shekhe huyu kasema hivi. Mfano Abu Hanifa, al-Imamu Abu Hanifa katika msimamo wake kwa mwanamke thayibu anaweza kujiozesha mwenyewe bila idhni ya wali wake. Kiasan anakisia kwamba kama huyu mwanamke ana uwezo wa kuuza mali yake bila ya idhni ya wali wake, basi pia aweza kujiozesha, sababu haya ni mafungamano, ni mkataba huu. Ameiacha nas ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la nikaha illa biwali. Sasa kama masala khilafia hayapingwi kwa itlaqi tu bila ya kufunga maneno, anasema shekhe, dini yote itakwenda zake, dini yote itaondoka, kwa sababu kuna watu watafuata hizo rukhas. Liannaka la takadu tajid mas'alatan, kwa sababu wewe hutokurubia tajidu mas'alatan, utayakuta mas'ala illa wa fiha khilafu baina an-nas, isipokuwa mas'ala hayo yana khilafu baina an-nas. Yani leo kuna khilafu katika mambo ya aqida baina an-nas. Allah ataonekanwa yaum al-qiyama au hataonekana? Mas'ala yana khilafu. Kuna watu wanaona Allah hataonekana, Allah yuko juu au yuko popote. Kuna watu wanasema Allah yuko juu, na hawa wako pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa wako pamoja na dalili katika Qur'an, na kuna watu wanasema yuko popote. Mas'ala haya ni mas'ala khilafia baina an-nas. Lakini je, mas'ala haya hayapingwi kwa sababu tu watu wametofautiana? La. Al-masail al-khilafiyya tanqasimu ila qismain. Sheikh Al-Uthaymeen anasema mas'ala khilafia yamegawanyika sehemu mbili. Qismun au qismin, kigawanyo cha mwanzo ni masailu ijtihadiyya, ni masala ya kiijtihadi, yasughu fiha al-khilaf, yajuzu, yani khilaf ina wajhu an-nadhar, unaweza watu kutofautiana katika masala hayo. Al-khilafu fihi jaiz au mu'tabar, bimaana anna al-khilafa thabitun haqq, khilafu ni thabit haqqan wa lahu hadh min an-nadhar, na ina hadh katika nadhar, katika mitazamo ya kielimu. Fahadha la inkara fihi ala al-mujtahid, hapa yule mujtahid hapingwi Ama amatu nnas, ama wale watu sasa wasiokuwa mujtahidun, fa innahum, wao yulzamun, watalazimishwa bima alayhi ulama baladihim, kwa yale ambayo wako nayo watu maulama wa miji yao. Mpaka mwisho wa maneno yake. Nitahamia katika alqismu thani, ama kigawanyo cha pili ni khilafu la masagha lahu wala mahalla, hakuna njia, hakuna kufaa lilijtihadi fihi, hakuna kufaa ijtihadi katika masala hayo. Fayunkaru ala al-mukhalif, yule anayepinga, mukhalif, anayekwenda kinyume na masala ambayo hakuna njia wala nafasi ya ijtihadi, ni masala kusihi kwake au kutokusihi kwake ni kwa dalili za kisheria za wazi. Kwa anayepinga masala hayo, imma kwa kuona yafaa hali ya kuwa hayafai kwa dalili, au kwa kuona hayafai hali ya kuwa yanafaa kwa dalili, huyo atakiwa apingwe. Li'annahu la udhra lahu, kwa sababu hapo mtu huyo hana udhur. Haya ameyazungumza Sheikh Al-Uthaymeen na yamenukuliwa katika Liqa Al-Bab Al-Maftuh. Lakini pia nitasoma maneno ya khasimu watu wa bid'a. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikutana na mambo kama haya au maneno kama haya, aliambiwa mbona wewe wapinga kila kitu, mbona wewe wapinga watu, na hakuna inkar katika masala ya khilaf. Tazama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika wakati wake akasema, fa in arada alqailu masail alkhilaf, kama anakusudia asemaye hivyo masail alkhilaf, fahadha batil yukhalif ijma' al-umma, jambo hili ni batil na khalifu ijma' al-umma. Fama zala as-sahaba, waliendelea masahaba wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada ya masahaba, yunkiruna ala man khalafa, wanampinga yule aliyekhalifu, wa akhta, na akakosea, kaina man kana, yoyote. Masahaba walikuwa wakipingana wenyewe kwa wenyewe. Ukisema tu kwamba mambo ambayo watu wametofautiana haifai kupingana, kufanya raddi hivi, si sawa. Na anasema hivi, kuna maneno mengine ya wanaochuoni si faqihi. Faqihi mtu msomi hasemi maneno haya, kwa sababu watu walipingana. Tunamuona Ibn Mas'ud alipowapinga wale watu waliokuwa wanafanya dhikri pale msikitini, au sio? Tumekariri kusema hawa waliona utaratibu ule wafaa, hawa waliona utaratibu ule nini haufai, lakini walipingwa na walifanya maya wengine wale. Ndio maana ukisoma kile kisa, hawa jamaa mwishowe waliungana na makhawarij wa Naharawan. Wengine hawakukubali kabisa msimamo wa masahaba pale walipopingwa, lakini hawakuachwa. Abdullah ibn Abbas alikwenda kuwapinga wale, au sio? Watu wa Naharawan, si walikuwa na hoja zao dhidi ya nani? Ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, alaysa kadhalik? Kwenye mambo mangapi? Hoja zao zilikuwa tatu, lakini walipingwa na wale ambao baada ya hoja walikataa kurudi, walikwenda kupigwa. Kwa hiyo utaona mtu anapozungumza kwamba tu kwa kufunga tu kwa masala ya khilafu watu hawapingani, hawasemani, hii ni kuonyesha watu ufahamu wao mbovu. Masala gani hayo? Khilafu ambayo ina wajhu nadhar katika sheria, kwamba wanaochuoni wamekhtalifiana kwa sababu kumekuja dalili hii na dalili hii, au ufahamu wa wanaozuoni katika kuielewa aya hii, kuna walokwenda hivi na hivi, kuna masala khilafia. Naam, la inkara fiha, eka wazi hivyo. Ama mtu anakhalifu nassan sarihan au anakhalifu ijma' au qiyas jali, masala haya anapingwa mtu, bali anapingwa kwa mkono. Tunaona walipigwa al-khawarij pamoja na walikuwa wanaona kama wana wajhu wa dalili upande wao, lakini walipingwa kwa hoja, walipingwa kwa mkono kabisa. Anaendelea kusema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kaina man kana walau kana a'lama an-nas wa atqahu, hata kama huyo mtu atakuwa yeye ndio mjuzi wa watu na ni mcha Mungu zaidi. Wa idha kana Allah, na ikiwa Allah ba'atha Muhammadan bilhuda wa dinil haqq, ikiwa Allah amempeleka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huda, kwa ilmu na dini ya haki ambayo ni amali salih, wa umirna bittiba'ihi au wa amarna bittiba'ihi, na akatuamrisha Allah tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akatuamrisha, wa amarna bittiba'ihi, akatuamrisha tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini watarki, na akatuamrisha watarki ma khalafa, kuacha yale ambayo yanakhalifiana na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famin tamami dhalika, katika kulitimiza hilo au kutimia hilo, anna man khalafahu min alulama'i mukhti, yule atakaye khalifu kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wanawazuoni, mukhti, mwenye kukosea, yunabbah, atazinduliwa ala khata'ihi, wale kosa lake, wa yunkaru alayhi, na atapingwa kwa sababu amemkhalifu nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in urida bimasail al-ijtihad, na ikiwa huyo anazungumza kwa masail khilafu, watu hawapingwi au hawapingani na kufanyiwa raddi rudud, anasema ikiwa ni masail hayo ni yale ya ijtihadi, fa masail al-khilaf allati lam yatabayyan fiha as-sawab, masail ambayo ya ikhtilafu ambayo haiko wazi, haijabainika sawabu, kule kupatia na ile haki iko wapi, masala yana khilafu baina ulama, khilafu ambayo ni mu'tabar yazingatiwa. Sheikh anasema hadha kalamun sahihun, mtu akisema hivyo kwa masala haya la yunkar alaiha, ile khilafu ambayo ni mu'tabar ambayo zao lake ni ijtihadi ya wanawazuoni, hapo anasema maneno haya yatakuwa ni sahihi. Wala yajuzu lilinsani an yunkira shay'an likawnihi mukhalifan limadhhabihi au li'adati an-nas, na haifai kwa mtu kulipinga tu jambo kwa sababu la khalifiana na madhehebu yake au laendana na kinyume na ada za watu. Maneno ni mengi sana haya, lakini itatosha kuweka wazi. Maneno ya wanazuoni yako mengi sana katika hili, si sahihi, kwa sababu sasa hivi huu ni msemo unaenea upande wetu sisi, unakuwa ni upande una tabu na masala ya khilafia, watu wanatofautiana, lakini imekuwa ni nongwa, watu kila siku wasema, watu watukana wanawazuoni. Wana sasa hivi ukabainisha haki unatukana mashekhe. Hivi kuna watu wale watukana wanawazuoni wa ahli sunna kama watu wa bid'a, lakini sasa hivi unaona wanasimama wanalingania heshima kwa heshima ulama, haswa bwana Barzanji amekuwa ni mwanachuoni mkubwa sasa hivi kwamba watu wanamkosea adabu, lakini alipotukana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ametukanwa sana, alikuwa mwizi, mporaji, jambazi. Ziko sauti kabisa vijana fulani, jambazi alikuwa, matusi mengi. Hakuna aliosimama kwamba hawa wanakosea adabu wanawazuoni au Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sio shekhe, sababu katika wao yupo waliosema ni shekhe wa karne ya 12, sio shekhe. Sasa tutazame turathi za ilmu ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na za Barazanji. Turathi, nikisema turathi naeleweka, elimu, vitabu alioandika Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, elimu aliyoiacha wanafunzi wake ambao wengi ni watoto wake mpaka leo, wale kina Alu Sheikh, ilmu aliyoiacha na ilmu ya Barazanji tuiweke katika mizani ili tuone nani ana baa, ana mkono mrefu katika ilmu ya kisheria, tena ilmu ya kisawasawa ya haki, sio khurafati na bid'a.
Huyu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab sio Sheikh, ni muhuni tu fulani. Kila siku watu wanaona mpaka hatumtaki Wahabi, mpaka mmemtungia kaswida, mpaka kaswida zimeimbwa hatumtaki Wahabi. Ametukanwa sana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na hawawezi wote wanaomtukana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuleta hujja kwa nini mnamsema vibaya, kupitia vitabu vyake viko. Hakufanya dawa siri, alifanya dawa ya dhahiri. Aliandika rasail mbalimbali, vitabu mbalimbali. Hebu mkosoeni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa ilmu na hujja. Alikosea katika jambo hili. Hatusemi kwamba hakukosea katika masala labda ya kiilmu, lakini msimamo wake ulikuwa ni msimamo wa batili katika hili na hili na hili. Semeni. Kwa hiyo hafai Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kama mtu anaweza aseme, sio masala ya tashaddud kwamba alikuwa si mutashaddiduna, walikuwa kadha. Mawahabi sifa zao kuwatazama hawana adabu.
Sasa tatizo la kwanza la kila Wahabi ni uelewa au ufahamu. Tatizo la pili ni tashaddud. Tashaddud ni ile mtu kukazia msimamo, hukubali msimamo wa pili. Katika masala ya kiilmu, ukisikia kuna madhehebu, maana yake ni hawa wameelewa hivi, hawa wameelewa hivi, kazi iendelee. Hizo ndio madhhabi. Lakini Wahabi alipo, anachoelewa yeye ndio hicho tu, wengine wote motoni. Ukimuona Wahabi anaruhusu njia tatu, njia nne, na anasema hizo njia zinafaa, ila yeye kachagua njia hii, huyo sio Wahabi. Kwa tatizo la pili la Wahabi ni tashaddud, yani hakubali njia ya pili kwa mwenzake, ila ile njia yako ya pili wewe ni motoni au wewe ni dhalala finari au ni khurafi na kadhalika, ila yeye ndio yuko sawa sawa. Hili ni tatizo kubwa la Wahabi la pili, tashaddud. Wahabi akiwa si mutashaddid unamuonea, huyo sio Wahabi. Tatizo la tatu, nidhamu. Nidhamu. Wahabi katika ubora wake lazima awe hana nidhamu. Wahabi akiwa na nidhamu, anaheshimu wazee, anawatukuza wanawachuoni waliopita, anawathamini wazee wake hata kama wako tofauti na yeye, huyo sio Wahabi, mtafute jina jingine.
Sasa mtu akikosa adabu tu Wahabi. Kwa wale waliokosa adabu kabla ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kuzaliwa, nao pia mawahabi. Ha? Najua jamaa sijui yani, sijui Allah anihifadhi sana ulimi wangu. Sio ni watu wa aina gani? Kwa wale mutashaddiduna kabla ya kuzaliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, nao pia mawahabi. Ha? Na wale ambao walikuwa kwa sababu wana tatizo la ufahamu, haya wale ambao pia walikuwa wana ufahamu, wana tatizo la ufahamu kabla ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, nao pia ni mawahabi. Kwa sababu taarifa au haddi lazima iwe ni mani, iwe ni shamil mani. Katika taaluma ya kudefine kitu, ukifanyia taarifu kitu, ni lazima hiyo taarifu, hiyo definition iwe ni shamil mani. Ukisema baskeli bwana ina magurudumu mawili, tambua na pikipiki na basi hiyo taarifu ya baskeli haifai, kwa sababu kumbe kwenye hiyo taarifu kuingia nini? Pikipiki pia. Kwa sio mani, ni lazima iwe mani shamil, ikusanye zile sifa ya kile unachokielezea na izuie kusiingie chengine. Kisema hivyo naeleweka? Naeleweka? Sasa wewe ukisema kwamba hawana adabu mawahabi, sasa asokuwa na adabu kabla Sheikh Muhammad bin Abdullah kuzaliwa naye wahabi. Mutashaddiduna, wale mutashaddiduna kabla ya kuzaliwa Sheikh Muhammad bin nao mawahabi. Ufahamu, wale waliozaliwa kabla Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wakawa wana ufahamu, wana matatizo kwenye ufahamu, nao mawahabi. Wengine hawa ni watu wa tajsimu, mujassima, wanampa Allah kiwiliwili. Wapi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wapi amesema hivyo kwamba Allah ana kiwiliwili? Ama kuthibitisha sifa za Allah kwamba Allah ana mikono miwili, Allah ana uso, mikono ambayo, uso ambao, au sifa ambazo zalingana na utukufu wa Allah. Allah hafanani na kitu chochote, laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Kama kauli hiyo ya Sheikh ndio kauli ya salaf. Kwa Masalafi wote mujassima na wote mawahabi. Wana mpaka leo hawana, wanaropokwa tu. Wameshindwa kabisa. Wameshindwa. Kwa hiyo nilikuwa naona kwamba haya tunayoyafanya, hiki tunachokifanya kuwapinga na kueneza njia za watu wa bid'a ni njia sahihi, na wala hatutukani mashehe, wala hawatukani mashehe, bali kufanya hivi ni ishara ya kuwapenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu nyinyi yaumul qiyama mtabeba mizigo yenu na mizigo ya wale mnaowapoteza. Kwa ni bora tuwapunguzie mizigo kwa kuwanyofoa nyofoa vijana, kama nyinyi mtakuwa hamnyofoki huko, kwa sababu kuna mizigo na bahasha, lakini hawa vijana wanaweza kunyofoka, tukawa tumewapunguzia mizigo. Kwa hiyo sisi twawapenda kwa ajili ya Allah hao mashehe zenu wapotevu. Na haya ndio maneno ya ahlul ilmi kwamba wale wanaoradi mukhalifin, basi hao wana mapenzi na hao wanaowaradi kuliko baba zao na mama zao, kwa sababu kubainisha kwamba hii ndio njia sawa, huenda yeye akaja katika usawa, au wale wanaomfuata wakaachana na ile batili, akawa tumempunguzia mizigo ya kubeba yaumul qiyama. Baada ya hapo mimi nitakwenda katika njia ya kwanza. Leo nadhani tuzungumza njia moja miongoni mwa njia za watu wa batil, hususan masufi sasa hivi katika hadhara zao, ni njia ya majitaka, kuchafua madhhabu salaf, kuchafua madhhab ya ahli sunna wal jamaa, na kuwachafua as-salafiyun ahli sunna wal jamaa kwa kuwabeza na kuwazulia uongo. Na katika hili nitamnukuu shekhe mmoja, yule ufahamu nao ni riski.
Ufahamu nao ni riski. Kwani wewe umeelewaje?
Huyu bwana alikuwa akizungumzia mada kwa nini kuna ikhtilafu, ikhtilafu zimetoka wapi, zungumza. Alafu akaingia kugawanya kwamba kuna ikhtilafu siasia, asili yake Hijazi, masala ya imama na khilafa akayataja. Alafu akasema kuna ikhtilafu itikadia ambao wanasema leo watu wamezichanganya, wamezitia katika dini. Na ukimsikiliza unaona sasa, yani khilafu za kiitikadi hazimo katika dini. Unaweza kama namzulia, ukisikia sauti yake ndio utajua kumbe kasema.
Kwa nini kuna ikhtilafu? Ikhtilafu zimetoka wapi? Kwanza, tunaposoma historia ya Uislamu, wanaeleza wanawachuoni ikhtilafu ziko katika sura tatu. Leo tunazichanganya hizi ikhtilafu. Kuna ikhtilafu siasia ambazo asili yake ni Hijazi na Irani. Magomvi yao asili yake ni ya kisiasa, leo yametiwa katika dini. Ikhtilafu siasia, mivutano ya kisiasa. Hijaz kwa maana Arabuni walikuwa na matatizo yao na Wairani ya kisiasa, yana vyanzo vingi, na moja katika vyanzo vyake ni al-imama au al-khilafa, masala ya uongozi, na watu wapitie katika Islamic history. Ikhtilafu ya pili, kuna ikhtilafu i'tiqadiyya, mivutano ya kiitikadi. Hii nayo leo watu wameichanganya, wameifanya iwe katika dini.
Yani yeye anaona ikhtilafu za kiitikadi hazimo katika dini. Sasa leo watu wamezichanganya. Ajiona ni kama mfundi sana yeye, kama ni msomi sana vile akiongea. Alafu akafikia kusema hata uanzaji wa firqatu salafia ambayo ilianza karne ya 4, Firqatu salafi anasema ilianza karne ya ngapi? Ya 4. Alafu akasema madhhabu ya salafi yameanza karne ya 4 kwa watu kudai kuwa wao ni wafuasi wa Imam Ahmad, kujinasibisha kule. Watu wasizani yameanza leo. Anasema yani watu wasizani haya madhhabu salaf au hii firqatu salafia, watu wasizani imeanza leo. Sawa, kweli haikuanza leo, lakini sasa imeanza karne ya ngapi? Ya 4. Kwa wale waliodai kuwa wao ni wafuasi wa Imam Ahmad wakawa wanajinasibisha kwa Imam Ahmad.
Hata katika historia ya uanzaji wa firka salafia, usalaf ambao ulianza katika karne ya 4, madhahabu ya usalafi watu wasifikiri yameanza leo, yameanza karne ya 4, yameanza karne ya 4, yameanza karne ya 4 kwa watu kudai wao ni wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, walijinasibisha kule, ndipo ulipoanza usalafi.
Mshamuelewa? Mshamuelewa? Huyu bwana huyu kama ana kitu fulani, ana woga fulani hivi akizungumza, yani sababu kama vile kapanda farasi moja, japo farasi moja mguu wake uko pembeni, mwingine kama kawe katikati. Kwa vile akizungumza kama ana kijiwoga, msidhanie imeanza leo hii, manake sawa madhhabu salafi ipo, lakini pia haikuanza karne ya ngapi? Ya 4. Usiseme urongo. Huko sasa imeanza karne ya 4 kwa wale waliodaiwa ni wafuasi wa Imam nani? Ahmad, kwamba wanajinasibisha kwa Imam Ahmad. Huyu bwana akaendelea kusema baadaye hii madhhabu salafi ikafifia, baadaye ikajapata nguvu wakati wa Ibn Taymiyyah.
Ukawa kama umefifia, ukaamshwa tena katika karne ya 7, kipindi cha mwanachuoni Ahmad ibn Taymiyyah, ukawa umefifia, ulikuja kuibuliwa moja kwa moja mambo ya kiitikadi ya historia yake katika karne ya 12 katika kipindi cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi, na pale ndipo lilipotoka jina la Wahabi. Wahabia limeanza katika karne ya 12.
Yani kana kwamba hawa madhhabu salafi ina mashekhi wake fulani, katika hao ni Ibn Taymiyyah. Alafu anasema ikaja ikapata nguvu tena katika wakati wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi, Sheikh wa karne ya 12. Anasema ndio huko ilipotoka ile nisba ya Wahabia, hapo ndio ilipopata nguvu usalafi. Yani usalafi umepata nguvu wakati wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Na mvutano ulikuwa ni katika masala ya kiitikadi, masala ya baraka. Je, baraka inaweza kupatikana kutoka kwa mtu? Unyenyekevu waweza toka kwa mtu au kupatikana kwa mtu? Akazungumza hivi. Alafu bwana akaendelea kusema ilipokuja firka ya salafia walikuwa ni mutashaddidun katika furuu au katika sharia, walikuwa ni mutashaddidun katika sheria. Yani masalafu walikuwa ni mutashaddiduna sana katika mambo ya sheria. Hapo ilipokuja firka hiyo au fikra hiyo ya salafia. Anasema ukisoma yani kwenye vitabu, mwenye anasema Islamic history, watu wasoma Islamic history, ukisoma walifikia anayevuta sigara ni haramu. Yeye akasema hivyo kwa maana ile hukumu ya sigara yenye kuvuta ni haramu, na kila anayevuta sigara ni mshirikina. Yani ilipokuja hiyo firqatu salafia walikuwa ni mutashaddiduna katika nini? Sharia, hususan furu', sio katika usuli. Akatoa mfano wa sigara, walikuwa wanasema sigara haramu na kila anayevuta sigara ni mshirikina. Tena akaendelea kusema kila mvuta sigara ni mshirikina. Walikuwa